Kulingana na shangazi yake Claudicia Baraza na ambaye anamtunza kwa wakati huu, Wawire anahudumiwa katika hospitali ya rufaa mjini Kakamega kabla ya kufanyiwa upasuaji mjini Eldoret.
Hata sasa saa hii jinsi ninavyoongea hivi, tumemweka Kakamega General Hospital, anaendelea kutibiwa na madaktari wamesema shida yake ni hizo figo, inatakana afanyiwe dialysis. Hata dakika hii ako kwa dialysis, na vile ako kwa dialysis walisema tujipange for kidney transplant, ambapo hiyo kidney transplant inataka pesa mingi sana.
Baraza anasema kufikia sasa hawana gharama kamili ya matibabu, lakini imekuwa mzigo wa kugharamia usafishaji wa figo huku wakilipa shilingi 5,500 kwa kila huduma.
Alianza kugonjeka 2021 akiwa form 4, ambapo hii ugonjwa imemsumbua, ameendelea kutibiwa. Kuna wakati hata tumepeleka Busia akatibiwa, na hiyo yote ni pesa.
Akitiririkwa na machozi, Wawire ambaye alifanya mtihani wa kidato cha nne mwaka 2021 na kujiunga na chuo cha ufundi cha Butere, alilazimika kuacha masomo yake kutokana na hali mbaya ya afya.
Na naomba wale ambao wanaweza jitoa waweze kutusaidia, kwa sababu huyu mtoto jinsi mnavyomuona hivi, mwili huwa inafura tu yote, hata miguu, hata uso, hata kutembea hawezi tembea muda mrefu, anatembea tu muda kidogo, alafu hiyo kifua inamsumbua.
Wawire hukabiliwa na matatizo ya kupumua mara kwa mara na sasa anatoa wito kwa wahisani wema kumsaidia kupata matibabu ya dharura.
Na nilikuwa tunaomba wanaweza kunisaidia, wanisaidie ili niweze kurudi shule. Nilikuwa nimeendea diploma in general agriculture. Naomba tu wahisani wanisaidie kifedha ili niweze kutibiwa, niweze kurudi shule niendelee na masomo yangu.
Fredrick Wambua, Undugu TV.